Hapa kubwa tena zinasema mauaji yanatikisa kila kona ya nchi, lakini kisa ni wivu wa mapenzi. Sasa yameorodheshwa hapa baadhi ya matukio ambayo yametikisa. Nilikuwa naangalia hapo wimbo Marijani Rajabu ameimba, sijui nilikuwa nishazaliwa labda nilikuwa bado, kwamba dunia sasa imani imekwisha. Sasa kama ameimba sisi hatujazaliwa, afu sisi tumezaliwa sasa hivi, sasa usikute unajua labda dunia haipo. Navyohisi.
Dunia ipo.
Mkoani Dodoma, Isaac Kamaja maarufu kama Legazo anatumiwa kumuua mke wake Rebeka kisha kumfukia kwenye shimo la choo lilikuwa limejaa nyumbani kwao. Umeona bwana? Kwa madai ya wivu wa mapenzi. Sawa, sababu hiyo ya kukatisha uhai yanadaiwa kuwa mume wake alimkata na shoka kichwani. Hiyo taarifa inaendelea. Tukio lingine, mfanyabiashara Mabucha tumeshalisema hapa. Kuna tukio vile vile la mwenyekiti wa mtaa Nyerere Hamisi Zakayo pale Dodoma, anadaiwa okay. Jamaa anasema alivyotoka mpirani kupiga tochi akaona wako watu wawili akawashushia kipigo. Na matukio mengine mengi ya mauaji yamewekwa hapa plus hili hapa. Sasa inaweza kutafakarisha labda kuna wakati shetani anaamua kuvuna dhambi za mauaji, yani wanadamu huku wanaua, huku wanaua, huku wanaua.
Kuna mwandishi mmoja akaandika kitabu kinaitwa Dunia Uwanja wa Fujo.
Kwa kweli.
Changamoto za ulimwengu, matatizo kama hayo, ukosefu wa haki. Mwandishi akahitimisha kwamba dunia ni uwanja wa fujo.
Uwanja wa fujo. Kaa tu kwa kutulia hapa.
Yaani
Ushuhudie fujo.
dunia inakuwa kama ni eneo hatari kwa mwanadamu, yani eneo hatarishi sana. Kwa sababu hata ukisema haba ndo unajitafuta zako unajipata mtu kama Diogo Jota jana alikuwa na safari zake anaenda Hispania, kala mzinga
Baada ya wiki mbili kufunga ndoa.
Kwa duniani hapa vurugu ni nyingi sana.
kakufa.
Sana.
Mno mno mno.
Watu wanasisitizwa kuomba Mungu kila unapoamka na unaporudi nyumbani kulala. Wewe sio wewe, kwa sababu mambo lazima yatakuwa mengi. Sasa ulizungumza kuhusiana pia na taarifa ya msemaji, tumalizane naye kabisa. Jana niliona pia alitoa taarifa ya kukanusha tuhuma ambazo zilipita pia mitandaoni ile juzi usiku kuanzia mchana jioni jioni hivi, zikieleza kwamba kuna tetesi kwamba mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu amewekewa sumu. Msigwa alitoa pia taarifa ya kukanusha, ambayo taarifa yenyewe inasema serikali ya Tanzania inakanusha tuhuma ambazo zimechapishwa kwenye mitandao ya kijamii zikihusisha serikali na kinachodaiwa kuwa ni kuwepo mpango wa kumwekea sumu mshtakiwa Tundu Antipas Lissu. Serikali inaomba wananchi kupuuza taarifa hizo kwa kuwa hazina ukweli wowote. Tundu Antipas Lissu anayetajwa na wanasiasa hao wa nje ya nchi pamoja na taarifa kwa umma ya chama chake cha siasa anakabiliwa na mashtaka mahakamani kwa mujibu wa sheria na anashikiliwa gerezani mpaka hapo shauri lake litakapohitimishwa na mahakama. Kwa hiyo kuna taarifa hiyo ambayo Msigwa alitoa ya kukanusha.
Tuliona wamekanusha.
Hiyo zilianzia pia kwa wakili yule, sijui nani wakili wa nje yule ambaye pia anahusika kwenye kesi za Tundu Lissu.
Da.
Alieleza kama mpango kwamba nimepata kuna tetesi za kuna mpango wa mteja wangu kuwekewa sumu.
Da.
Chama kikazitoa kama mpango hivyo hivyo kwenye taarifa yake ya umma pia kwenye kurasa kwamba sisi tunashtushwa na huo mpango ulioelezwa na huyo mtu wa nchi. Kwa serikali imekanusha kwamba hakuna huo mpango.
Sasa bana,
Ndio.
taarifa nyingine yenye wino mzito ni kwamba TANAPA inataka kufunga kamera kubaini madereva wanaogonga wanyama.
Mbugani huko.
Au waanze huku barabarani kwetu. Kwa sababu wakati tunakuja hivi na Exaudi kuna mtu kagongwa pale Tegeta darajani.
Nimeona
Mtu kagongwa na gari afu alimgonga akakimbia.
gari imeondoka zake.
Na hayo matukio watu kugongwa na magari na magari kukimbia sio mageni.
Barabara hii ya kutoka kule kwetu kule kuja hivi saizi.
Bagamoyo Road.
Kutoka Goba hivi kuja moja kwa moja Goba Center unaingia hivi kama Makongo. Kuna kamera sasa hivi zimefungwa, nadhani ni baadhi ya center juu ya miti fulani, kwa sababu rafiki yangu mmoja ni dereva daladala ananiambia katika eneo ambalo sasa hivi nina nidhamu ni hii njia.
Kuna kamera eh?
Nauliza kwa nini, akaniambia ukiingia tu uki overspeed tu wala hakutafuti.
Wanaweza kukamata hata makumbusho. Kwambia ukiwa pale njia 4 pale ulifanya tukio la kijinga barabarani, walikuona. Wakaniambia kuna namna zimefungwa. Nikasema hii inaweza ikawa ni njia nzuri sana kama barabara zote zitakuwa hivyo, kwamba utakuwa hata hamna haja ya uangalizi mkubwa, ni wao tu wanajimonitor, sababu wanakuwa washajua kwamba tunatazamwa hapa.
Unajua hii issue ya TANAPA kufunga ili kuzuia watu kutazama watu wanaogonga wanyama, baadhi ya bunge huko nyuma shara wamekaga kwamba hata faini ya kumgonga mnyama ni kubwa kuliko binadamu. Ukigonga twiga leo ndugu yangu andaa milioni 30. Ukigonga mtu unaweza ukaambiwa bwana nini na nini.
Sasa mtu michakato sinakuwa ni mingi, tunaangalia uzembe ni wa nani.
Mnyama anakuwa juu.
Unaweza kukuta huyo mtu ni mzembe. Mnyama hana uzembe, uzembe ni wewe.
Sasa wanyama wanasema wanaongeza.
Ukiwa mbugani, ukiwa barabara ambazo zina wanyama, wewe ndio mzembe.
Na kwa sababu umeingia kwenye eneo lao, unatakiwa uwalinde.
Umeingia kwenye eneo lao, kuwa makini. Hii ya mtu unaweza kuambia ule mgonga ndio alikuwa mzembe, baadaye kaendaenda kesi kaonekana ilikuwa ni issue ya kwake basi.
Ila ndugu yangu siku hizi watu wanaingia nyumbani kwa watu. Kuna gari moja pale, kuna pale Wazo Hill. Magari siku hizi yanaingia kwa watu bwana. Mwezi uliopita kwa gari iligonga hodi bafuni kwa watu, watu wametulia zao bwana. Sasa wanyama pia wana uwezo. Yaani issue ni kwamba watu wakaona kwamba tembo analeta mtalii hapa. Mtalii analipa millions of dollars. Yaani wewe nje ya vati ya 18 unachotuingizia.
Nyara za serikali.
Unaona bwana? Sasa watu wakawa wanasema hivyo, lakini ndio hivyo, ndio midahalo hiyo inasababisha vile vile watu wafanye nini bwana? Wapate jambo la kujaribu kufanya. Sawa sawa. Sasa bwana, kuna mwananchi mmoja ameandika barua. Ni mkazi tu, amesema bwana, yeye ameandika bwana, hii ajali ya Same iache funzo la umakini barabarani.
Jana walikuwa na wale 36 kati ya 42 waliopoteza maisha pale Same, kwa kiagwa kwenye uwanja pale KCMC Moshi pale.
Waliopoteza maisha. Za maisha.
Ukifikiria ile
Unajua pia mi kuna mambo mengi sana nimewaza. Nahisi kama uokoaji usiku una changamoto. Labda ziunde task force. Attention.
ilikuwa ni usiku, ilikuwa jioni.
Ilikuwa jioni ile?
Ilikuwa jioni. Alafu ni jioni sana, yani jioni tu kawaida mwanga. Tunaona hata gari zile ni mchana kabisa kuna mwanga. Sababu taarifa kwenye mitandao tumeanza kuzipata saa moja moja, taarifa ikasema ni taarifa ya ajali ya jioni. Mchana mchana hivi fulani. Nadhani jana pia kuna mtu aliniuliza swali. Ule moto ulichukua muda gani kuzimwa?
Moto.
Kwa sababu haikuwa mbali sana na mimi nilikuwa nafikiri ilikuwa ni porini sana, lakini haikuwa mbali sana na eneo la watu, yani na mji. Haikuwa mbali sana.
Kwa sasa mtu mwingine anaweza akahoji kwamba hayo maandalizi walikuwa nayo.
Ndio hiyo ambayo anazungumza sana sasa kwamba tunajiandaa na
Tunajiandaa vipi?
tunajiandaa sema ndio sisi kibongobongo hapa tunajua matukio hayatokei. Yaani sisi tuamini kwamba matukio yanatokea, yani mpaka litokee.
Sema unajua
Mpaka
Tunaona saizi tuamini kwamba kwa mfano kuna kipindi fulani hivi ilitokea ile ya Kenya Westgate.
kuna
Tukaanza kuweka vizuizi kwenye majengo makubwa, lazima usachiwe vizuri nini. Tushaacha.
Tahadhari.
tumeacha.
Kwa sababu tuamini kwamba kuna majengo kuvamiwa.
Kuna watu mtei wanajifunza masuala ya risk management, masuala ya majanga. Kwa maana kwamba wanatakiwa wawe wasio proactive. Sawa, yani kutokusubiri tatizo fanyaje litokee. Sasa vile vile katika elimu zetu nyingi ambazo tunafundishwa, lazima vile vile na wananchi wafundishwe namna sasa ya kuhandle haya majanga. Unajua kuna zile kwa mfano basic education ambazo wananchi waweza wakapewa. Kwa mfano leo hii Mtei, mtu of course labda fire extinguisher ipo kune makazi kwa mfano ya watu au kune maofisi, lakini je, hao watu wanajua kutumia? Sawa. Kuna kipindi tunasoma chuo, kuna mwalimu mmoja akasema kwamba ukitokea moto hapa darasani, huu mlango ambao mnaona wanafunzi mnapita, msipokuwa makini anaweza asitoke hata mmoja. Sawa?
Kweli.
Anaweza asitoke hata huyu hata mmoja. Wote mtakuwa mna panic, mnagombania. Lakini vile ni kwamba hata namna majengo yetu yanavyojengwa, hii milango inafunguliwa kuendea ndani au kuendea nje. Kwa nafikiri kwamba watu ambao wanafanya ya masuala ya risk management wanatakiwa waongeze ukaguzi.
Sawa, katika hiyo hayo magari kwa mfano, maeneo ya watu. Sasa mwisho wa siku sasa majanga yanapotokea, watu wawe hata kidogo na ufahamu wa zile hatua ambazo wanaweza wakazichukua.
Hatua Haya bwana, kule Burundi rafiki zangu bwana, nje kidogo ya jiji la Bujumbura kuna kijiji kinaitwa Gasarara. Kipo pale Burundi. Bwana, kuna watu 6 pale wameuawa. Wamepigwa mawe, kuchomwa moto na vipigo vikali kwa tuhuma kuwa ni wachawi.
No.
Watu 6 Burundi pale.
Burundi.
Anasema hata sio mbali sana na mjini pale. Mashuhuda anasema shambulio hilo lilitekelezwa na vijana wa kundi ambalo linaitwa Imbonerakure ambalo linahusishwa na chama tawala cha CNDD-FDD. Wenyewe wanasema hivyo kwa mujibu wa taarifa.
CF
CNDD-FDD wanaita NDD-FDD.
FDD NDD. FDD NDD.
Sasa afisa mmoja wa eneo hilo anasema vijana hao walivamia nyumba ya za watu hao takriban 10 wanaodaiwa kuwa wachawi na kuwaua kwa ukatili mkubwa, huku wawili wakichomwa moto wakiwa hai.
Mauaji Burundi.
Mauaji wachawi haya tena wenyewe.
Ya unajua mwanadamu akigeuka, ndugu yangu, hutaamini kama ni yeye.
Kweli.
Na mauaji yanatokea Burundi, wametoka kufanya uchaguzi kipindi fulani hivi.
Sometimes. Na Burundi ili taifa ni la kuombea sana, na nimeona viongozi wa dini wa Burundi wamekuwa wakiliombea lile taifa lao. Juzi kati ya renki ambazo zimetoka za nchi maskini na yenyewe ipo, na nchi yenye miundombinu duni vile vile, kuzungumzia ya miundombinu ya barabara, huduma za kijamii vile vile. Kwa hiyo kuna namna ili inahitaji kwa kweli ukombozi wa kutosha. Sijaona kama lina rasilimali za kufa mtu kama za Kongo kiasi cha kufikia kutajwa kuwa
Kwa kwenye huko.
kwenye hatari kubwa namna hii.
Yes, kuna nini? Burundi wana changamoto nyingi kama zilivyo nchi nyingi za Kiafrika. Kwa mfano kuna wale waasi ambao wanaitwa Red Tabara wamekuwa wakisumbua serikali. Burundi wenyewe wana huo sintofahamu kati ya Rwanda kuhusu waasi au wa M23. Kama unavyojua Burundi kunao Watusi, Wahutu na wapo. Kwa sasa kama zilivyo nchi nyingi za Kiafrika. Unajua Mtei, moja ya changamoto nyingi za Kiafrika wanasema kwamba japokuwa tunaishi katika mazingira ambayo yanatofautiana katika nchi za Kiafrika, lakini kwa kiasi kubwa tunapitia matatizo ambayo yanafanana. Yaani changamoto nyingi, kwa mfano labda ukienda labda kwamba umeenda kwa mfano labda Jamhuri ya Kati.
Kweli.
Sawa, afu labda kwa mfano ukija Afrika Mashariki.
Mambo ni yale.
Na kuna hoja kubwa ambayo inazungumzwa na nafikiri hoja ya msingi kwamba kuna mwandishi mmoja aliandika kitabu kinaitwa Betrayal in the City. Sawa, Betrayal in the City. Analizungumza changamoto zile ambazo walizirithi viongozi wa Kiafrika wakaenda nazo na mpaka sasa hivi karne ya 21 bado wanahangaika nazo. Kwa mfano masuala, tazama kwa mfano masuala ya political stability, machafuko ya kisiasa, civil war, vita vya wenyewe kwa wenyewe, masuala kwa mfano ya uchaguzi. Unajua kipindi cha kwa Afrika uchaguzi ukiingia ni sitofahamu kubwa.
Sitofahamu kubwa.
Kwa sasa namna gani kama nchi za Kiafrika kuweza kutatua matatizo haya, jambo la msingi zaidi.
Sasa tumalizie na hili mchungu la nimeona mkutano ambao unatarajiwa kufanyika Julai 9 wa rais wa Marekani Donald Trump na viongozi wa mataifa matano.
Na unaniambia ni mshauri Trump.
Mshauri Trump. Muda wa kumshauri Trump umefika.
Mimi nahisi mbona kama ni mtego hivi
Mataifa matano na wanasema wanajua kuzungumza masuala ya kibiashara.
ya biashara.
Biashara. Nimeona taarifa ya Ikulu ya Marekani inasema Trump anasisitiza kwamba Afrika ni sehemu pia ambao anaweza kufanya biashara, ushirikiano mkubwa. Lakini inasindikizwa kwenye kipindi ambacho Trump anaonekana mambo mengi yaliyokuwa yanatoka kwake kuja Afrika yamekatwa. Ila bado kumbe anatukubali bwana.
Yes, unajua Mtei ni kwamba unajua nchi za Kiafrika kwa kweli kwenda kufanya kwa mfano negotiation na nchi kwa mfano Marekani. Sawa, mimi nafikiri katika kushauri sasa wasiende kama vinchi vidogo vidogo. Yaani twende kama bara.
Giant.
Kama giant. Isa tukiweka meza yetu na mazungumzo tunakuwa na sauti ya pamoja. Unajua Mtei, kuna negotiation, kuna diplomasia, kuna kitu kinaitwa negotiation power. Yaani nani ambaye ana nguvu kwenye meza ya mazungumzo? Sawa. Sasa kwa miaka mingi Mtei, ukiangalia hizi nchi hizi super power wamekuwa wana nguvu kwenye meza ya mazungumzo. Na hiyo nguvu inatokana kwa sababu wana vitu ambavyo sisi hatuna.
Na wana vitu ambavyo vinawatisha sisi kutokuwa navyo. Sasa hii kwa mfano ya Trump kukutana na viongozi wa Afrika vile vile inakuonyesha kwamba Trump bado amekuwa akilitazama bara la Afrika la kimkakati. Lakini sasa kuna diplomasia vile vile, kuna vitu viwili wanaita, kuna bilateral na multilateral. Kwa mfano Kenya na Tanzania wakifanya na negotiation inaitwa bilateral, wanaita diplomasia ya uwili. Sawa eh? Lakini pale ambapo sasa kwa mfano Marekani anapofanya kwa mfano mazungumzo na nchi karibia 5 6, hiyo ni multilateral. Sawa eh? Sasa namna gani nchi za Kiafrika wanaweza wakamwambia Trump kwa mfano basi okay, hebu endeleza watoto kwa mfano kuna teknolojia, kuna shughuli za kimkakati, kwa sababu of course watakupa pesa. Sawa, lakini je, pesa hizo ukitazama zimesaidia vipi katika nchi zetu? Kwa lazima tunapoenda kwenye hizi meza mazungumzo tuwe na vitu ambavyo vya kimkakati. Kwa mfano tunaweza tukaamua kwamba tuchukue krimu ya wanafunzi wetu wa Kiafrika tuwapeleke kwenye vyuo vyao vikuu vikubwa. Marekani ni taifa ambalo lina vyuo vikuu best, Yale University, sawa eh? Si Cambridge, ukienda kwa mfano Uingereza wana Oxford, wana Cambridge, sawa eh? Oxford kwa mfano ni vyuo ambavyo vimetoa wa teknolojia ambazo zinaendesha dunia. Sasa nini mpango wetu kwa nchi za Kiafrika? Sawa, tusiombe pesa. Yaani tuchukue best student tuwapeleke kwenye hivyo vyuo vyao. Baada ya miaka 20 mtei, kwani hizi Facebook na Instagram zimetengenezwa wapi? Zimetengenezwa vioni. Kwa hiyo tunahitaji na sisi baada ya miaka 20 30 tuwe na watu ambao